Kwa majina naitwa Afande Yombo. Hebu niambie imekuwaje?
Yaani afande, huwezi ukaamini, nilikuwa napita ila ghafla tu nikasikia ni kama nimepigwa kitu kichwani, nakuja kushtuka sina kila kitu.
Kwa hiyo ulipoteza kumbukumbu?
Ndiyo afande, yaani sikumbuki chochote.
Sasa kuna mtu uliyemwajiri hapa ukumbukie kumbukumbu zako? Aya, eti yo sijui sikumbuki kila kitu. Kwa hiyo ulijua ukifika polisi hapa tunapiga ramli, unaona leo kukaba.
Yaani mimi afande, shida yangu ni moja, nilikuwa nataka nije hapa polisi nichukue afande mmoja niende naye nalo tukio, maana wale vibaka wameshazoea.
Kwa kuwa umesikia hichi kituo cha polisi ndio wataka kupoteza kumbukumbu kama wewe eti. Kwanza wataka kumchukua askari gani?
Hasa wewe afande, si ndo kazi yako?
Mimi ninahalisha na ninaumwa kifafa. Aya, unichukue nipeleke wapi? Aya, nikienda kufa huko nikawe mgeni wa nani huko mbinguni penyewe sina hata kiwanja.
Mi naamini kwa mafunzo uliopitia hakuna atakaye kushinda.
Wewe unajua nimepitia mafunzo gani? Kwanza hao wezi silaha zao kubwa ni nini?
Wana mapanga na malungu.
Sasa unavyoniambia mimi eti nimesomea, wewe ulisikia wapi kuna stashahada ya ukwepa panga? Au kuna digrii ya kuvumilia lungu? Hivyo wewe mwanamke umetumwa eti? Nitakulamba kofi utapike moyo au nikuweke ndani kwa kosa la kunilaghai nikafe.
Jamani polisi, nahitaji msaada wako jamani, nisaidie.
Msaada wangu nimeukodisha leo, sina msaada. Hebu nenda.
Kwa hiyo wale majambazi
Nikupe funguo ya defender ukawalete.
Basi yaishe, naondoka.
Haya, kawaambie na wasalimia, kazi iendelee. Umekabwa na ex wako unasema majambazi. Wewe utakabwaje lipstick imeng'aa hivyo? Nywele haijafumuka hata moja. Jambazi gani mstaarabu hivyo?